Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usijiaminishe kwao. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia kwenye mafundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ezekieli 33:31. Ezekieli 33:31. Maandiko yanasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao, inatafuta faida yao, inatafuta faida yao. Ezekieli 33:31. Maandiko yanasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida, inatafuta faida yao. Kwenye maisha, usio mwepesi wa kumwamini mtu yoyote. Usio mwepesi wa kumwamini mtu yoyote. Usio mwepesi wa kumwamini mtu yoyote. Kuna watu ambao wanajifanya kama wenye upendo mwingi, lakini kumbe ni mawakala wa shetani. Kumbe wanatafuta kuharibu maisha yako, kuharibu maisha yako. Watu ambao wanajifanya rafiki zako ili ukishakuwa karibu nao wakuangamize. Tunaposoma kwenye Yohana 2:23 mpaka 24, nasema hata alipokuwapo Yerusalemu kwenye sikukuu wakati wa Pasaka, watu wengi waliamini. Kumbuka, wanasema watu wengi waliamini jina lake walipoona ishara zake alizozitenda, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Pamoja na kwa hao watu waliamini jina lake, lakini maandiko yanasema kwamba Yesu hakujiaminisha kwao. Yesu hakujiaminisha kwao. Kuna watu wameharibikiwa kwenye maisha yao. Kuna watu wameshindwa kufikia hatima yao kwa sababu ya kuamini watu kwa urahisi, kwa sababu ya kuingia wazima wazima kwa watu, kwa sababu ya jinsi ambavyo wanaonekana kwa jinsi ya nje. Lakini maandiko yanasema Yesu hakujiaminisha kwao. Ni kweli maandiko yanasema kwamba waliliamini jina lake. Walipoona ishara na miujiza waliliamini jina lake. Lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Hakujiaminisha kwao. Adui ya mtu sio watu walio mbali, bali ni wale ambao unakula nao, ni wale ambao unakunywa nao, ni wale ambao unacheka nao, ni wale ambao unacheka nao. Yesu akasema, maandiko yanasema kwamba Yesu hakujiaminisha kwao. Ni kweli waliliamini jina lake walipoona ishara na miujiza, lakini Yesu hakujiaminisha kwao. Sema uzuri wa Yesu ni kwamba kwa sababu alikuwa anamjua kila mtu. Sasa wewe ambaye humjui kila mtu, unakuweje rahisi kujiaminisha kwa kila mtu kiurahisi? Usijiaminishe kwao. Haijalishi mtu anajifanya kuwa rafiki na wewe kiasi gani, weka mpaka kwenye maisha yako. Usiwe mwepesi wa kufunguka sana kwa sababu huyo mtu ameonekana kwamba ni mzuri. Kumbuka maandiko yamesema hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Marafiki wa kweli ni wachache mno chini ya jua, ni wachache mno chini ya jua. Mabinti wameharibikiwa kwenye maisha yao, vijana wameharibikiwa kwenye maisha yao kwa sababu ya kuwa wepesi kujiaminisha kwa watu, kuwaamini watu. Abneri alijiaminisha kwa Yoabu, akachoma mkuki akafa. Mpaka Daudi akasema, imekweje mtu jemedari wa vita anakufa kizembe kizembe hivi? Alijiaminisha kwa Yoabu akifikiri kwamba Yoabu ni mtu mzuri. Kumbe Yoabu alikuwa amekusudia kumwangamiza. Na alipojitenga naye kwa kutaka kama vile anataka kuongea naye faragha, akamchoma mkuki Abneri akafa, kwa sababu Abneri Alijiaminisha kwake. Alifikiri kwamba kwa sababu ametengeneza na Daudi, Yoabu naye hana shida, hana shida. Lakini kumbe Yoabu alikuwa amekusudia mabaya juu ya Abneri. Watu ambao wanajiweka jirani na wewe, lakini wamekusudia mabaya juu yako, mabaya juu yako. Lazima uwe makini, usijiaminishe kwao. Kumbuka Yesu alipokuwa na ubiri, alifanya miujiza mingi, alifanya ishara nyingi, watu wakaliamini jina lake. Pamoja na kuwa maandiko yanasema kwamba watu wengi, watu wengi waliamini jina lake. Pamoja na kuwa waliamini jina lake, Yesu hakujiaminisha kwao. Wewe ni nani ambao unajiaminisha kwao kiurahisi tu, unaingia mzima mzima, unawaamini kwamba ni watu wazuri? Na wakati tumesoma pia kwenye Ezekieli kwamba watu hao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini wanatafuta mambo yao. Ili mtu aweze kukuangamiza lazima ajiweke karibu na wewe. Marafiki wa kweli ni wachache sana chini ya jua. Kwa lazima kuwa makini na watu ambao unaambatana nao, na watu ambao unaambatana nao. Unaposoma kwenye Samueli wa pili 3:27 ni mahali ambapo panazungumzia jinsi ambavyo Abneri jemadari wa vita alivyouawa na Yoabu, kwa sababu alijiaminisha kwa Yoabu kwamba Yoabu inawezekana anakwenda kusema naye faragha maneno mazuri, lakini kumbe alikuwa amepanga kumwangamiza, na ni kweli akamwangamiza. Na hilo likamhuzunisha sana Daudi kwamba Abneri imekuweje ameuawa kizembe hivyo. Na ndivyo watu wengi wanauawa, hatima zao zinauawa kwa sababu ya kujiaminisha kwa watu kiurahisi. Marafiki wa kweli ni wachache sana, usijiaminishe kwao. Yesu alihubiri Injili, ishara na miujiza mingi vikatendeka, watu wengi wakaamini, kama tulivyosoma kwenye Yohana 2:23 mpaka 24. Watu wengi wakaliamini jina lake. Pamoja na kuwa waliamini jina lake, Yesu hakujiaminisha kwao. Maanake kuna watu ambao pamoja na kuwa walijifanya kwamba wengine walikuwa wanajifanya kwamba waliamini jina lake, lakini bado kuna watu ambao yamkini walikuwa na kusudia mabaya juu yake. Kuna watu wanajifanya rafiki, lakini kumbe ni maadui zako wakubwa, ni maadui zako wakubwa, ni maadui zako wakubwa, ni maadui zako wakubwa. Ndugu, usife kifo cha kipumbavu kama Abneri. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuwatambua marafiki sahihi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuunganishe na marafiki sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuwatambua marafiki sahihi na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho ya kutambua marafiki sahihi na iwe juu yako katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ninayoposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Amen.